What ilikupush kuingia kwa drugs?
Wazazi
Walifanya nini wazazi?
walinikataa wote, sa ikabidi wote wanitupe children's home.
Uko na masizi?
Eh, niko na masista wawili.
So when waliwachana waliwaacha tu kwa jua nyinyi?
Mi peke yangu ndo aliacha, wengine alibeba.
Aya. Na wao ndio wamekuzaa. Nini una feeling ilifanya your mom na dad waachane?
Mi sijui, hadi siwezi taka kujua juu nilishazoea kukaa peke yangu. Sa
Ulianza drugs ukiwa how old?
14 streets nikajua kujirusha majanki, kuvuta ndom, kushikisha. Sometimes niko tu jaba, niko peke yangu mahali, naanza tu kuwaza
Umekuwa na stress.
sana.
So hizi drugs ambazo unatumia, unasikia ni kazi zinakusaidia?
Eh, zinanisaidianga juu zinipunguzia stress.
Sizikisha steam kisha unarudi kwa stress.
Haziwezi isha juu nitarudi tu hapo nichukue.
Na umesema unatumia gani na gani?
Janki, ndom, jaba, oris.
Uko na miaka ngapi?
19.
Na ulianza kuzitumia ukiwa na?
14.
Leo una family member anakushughulikia. Food inaweza fanya demu ajikute kwa mambo mob.
Sana.
Kaa gani?
Unapata msee anakuambia twende hivi, maybe hadi hiyo masaa huna do ya food. Inabidi tu mmeenda, unafanya shughuli yako, unatoka na kupea hiyo 200 ama so 3.
Do you think bado hujawahi pona au hujawahi pona hiyo kidonda ya wazazi?
Eh, siwezi pona, sijai. Hadi nusema sitaiwasamehea
Wewe utakuja samehea nani?
wazazi wangu.
Kwa nini utakuja wasamehea?
Juu walininyima love ya wazazi, maybe hadi ningekuwa nao sahii singekuwa hapa.
Una feel rejection. My daughter, kuanzia leo you are my daughter, eh? Yeah, si ni sawa? You are my daughter. When you feel unatafuta love ya baba, I'm here. And when you feel unatafuta love ya mama, is here. Yeah. Ulianza street ukiwa how old?
Nilianza na 16.
What happened hadi ukaenda kwa street?
Nimelelewa na single mom. So mama alikuwa anafulia tu watu ndio apate vile tunakula, na ilikuwa hard. Hata kusoma ilikuwa ngumu. So ile kukosa chakula, kuparara nini inakusukuma.
When umeenda kwa street, pesa ngapi unapata?
Sijaifikisha hata 15. Mwenye amekulipa vizuri labda kupe so 3.
Wewe uchagua ule mse unalala naye.
Kuna matime unachagua kama uko na kakitu kwa nyumba, kama hauna unapita na kila kitu.
Challenges umekutana nazo kwa street?
Ya kwanza unatumika upewi do. Ya pili ile unaitisha do unagongwa. Unapata ingine ni kubwa unakataa.
Na ukikataa na jamaa by force kifua, utafanyaje?
Unatembea kama umejipin, huwezi enda tu hivyo hivyo.
It's true, mademu anaingianga na upini.
Eh, ukienda hivyo hivyo unaweza pata unatumika, unakosa haki yako. So ni lazima uende kama umejipin ndio kukinuka hata wewe una mkana yako.
Na je akakunyang'anya akudunge nayo?
Si unasonga kwa mlango na mtisho kwa mlango unaendanga. Umtishi uko karibu naye juu ni mwanaume.
Kuna venye chalia anaweza lala nayo juu amekupea pombe ama food.
Eh, ni ile tu njaa. Ile tu njaa, unasikia njaa, mtu yeye analia, unashindwa ufanye nini? Mtu anakuambia nipe shot moja nikubuyie unga. Unaingia tu box hivyo.
Regret gani uko nazo juu ya kujikuta kwa street?
Ningekuwa na mzae ama mamangu alikuwa na kazi poa, singewahi enda huko. Juu huko life ni hard.
Na ni rika gani iko kwa street sahi?
From 15 years.
Nini unaona inawaleta kwa street?
Ah, utu tudogo, shida tu ni luku. Nakwanga luku na njaa ndio inawapeleka sana. Wakipata vitu kama pads, nguo, chakula, sidhani kama wanaweza enda street sana. Wanaweza pungua. Juu wengi wao hizo ndio shida.
I'm a prostitute na work kwa street. Nimeanza kuenda street nikiwa 17 years after my dad and mom kupass. Then mwenye alikuwa nakata for us pia akapass. Nikaenda Ninakimbilia kwa boyfriends. Kwa hiyo harakati nikapata ball, nikazaa. Akaniruka, ikabidi sasa niamue kutafuta njia ingine ya kumanage maisha na mtoi. Yeah.
Pole sana kwa kupoteza mom na dad, tunaelewa hiyo si kitu rahisi sana.
Yes.
Hiyo ndio ilikufanya uende kwa street, kupoteza wazazi.
Yeah.
You felt ulipitia a lot of manipulation ama nini?
Manipulation ilikuwa mob juu ukiangalia around society ilikuwa inatutusi, inatuharibia jina that hakuna kitu mzuri inaweza toka kwetu. Sasa tumebaki tunahangaika, inabidi sasa ufunge tu masikio uanze kusuffer ndio upate at least kenye unaweza kula, mavazi yenye unaweza vaa, na pia mtoi wako asiparare kwa kijiji juu sasa life imekupiga.
Challenges gani huwa kwa street na wasichana wadogo kaa nyinyi?
Ukiendea customer anadai kukutumia, hadai akulipe, even though unaenda but pia roho yako itaki, but inakubidi uende ndio mtoi asilale njaa.
Umechoka na life ya street?
Yeah, nimechoka na life ya street. And pia siwezi taka pia watu, mtoi wangu na hata wewe wenye watakuja hapo back wa pass through vitu nimepitia.
Vitu kaa ngapi mbili hivi umepitia unasikianga huwezi taka mtoi wako apitie?
Ya kwanza ni kulose maparo nikiwa mdogo na pia kurukwa, ndio sasa uanze kusuffer most.
Ushaisikia kujimurder ukiwa kwa street?
Yeah.
Nini ilikufanya ukafeel unaweza jiua?
Relationship ilifanya nisikie naweza jimurder. Nilipigwa heartbreak moja moto. Huyo man aliona venye alinipe ball, akaona that sasa mi nimezeeka. Mi sasa mi si kidoshidosho, mi si mrembo. So akaamua kunipiga kompe na rafiki hapo kando karibu. So yeah,
Beshte wako wa karibu. Do you think mabeshte wa mtu wanapita na machali zao?
vibaya sana, wanaanguka nawe vibaya sana. Wataki kujua.
Wazae wakikam kwa street wanakuja juu ya nini?
Ni kama mabibi zao wakishajua shaolewa yeye. Story na kitanda labda kifo cha mende tu. Sasa si akikuja kwetu, najua sisi tutatafuta do. Lazima tu utataka kujipindua, utajipindua mara kadhaa. Namwambia bidhaa uko na kifua poa. Labda bibi yake amwambiangi hivyo. Mi napendanga ukivaa shati fulani, kujanga na kama hizi. Kuanga tu, yani ukikuja usikuje kama umeninunia, kuja kama umenismailia. Basi. Wao wamekuja kutafuta do.
Wewe kwanza uliendanga street ukiwa na miaka ngapi?
Mi nilikuanga 17.
Nini ilikuingiza street?
Yenye iliniingiza street ni nilikuwa na kampani mbaya. Mabeste ndio walinifanya nikaingia kwa street.
Wasichana wengi wale wanaenda kwa street ni wa kutoka ghetto ama kwa famili za matajiri?
Ni sisi wa ghetto. Sisi wa ghetto sana sana ndio tunakuanga much much exposed kwa streets.
Ulienda kwa street ukiwa na miaka ngapi?
19.
19. Mtoto ulipata ukiwa na how old?
19 tu.
Huyo ni nani kwako?
Mtoto wangu.
Nini ilimfanya aende street?
Kwanza mimi nilikuwa wa street mimi. Shida ndio hupeleka watu kwa street, sio kupenda kwao. Na kwa street watu wanapitia mambo magumu sana. Unaamka unaangalia watoto wako hivi, unaona unashindwa watoto watakufa njaa. Unaamka unaenda kwa street. Hiyo ndio kitu ilifanya akaenda kwa street.
Kwa hivyo mzazi anaweza fanya mtoto aende kwa street.
Mzazi anaweza fanya mtoto aende kwa street, si kupenda kwa mtoto, kwa sababu mtoto anaangalia vile mnahangaika, vile mnateseka, anaona ile maisha mnapitia, anafikiria huko kwa street atasaidika, lakini kwa street hakuna kusaidika, ni mateso tupu.
Sasa wewe ni ulikuwa unaenda kwa street. Ulikuwa unajificha mtoto wako ama alikuwa tu anajua umeenda street?
Si anajua sio nimeenda. Kwanza yeye amezaa akiwa kwa street. Alizaa kwa street, hata hajui mimba ni ya nani, hata hajui baba mtoto ni nani.
So wewe unaweza sema ulichangia mtoto wako aende street.
Naweza sema kama anaona nikienda si ataenda.
Na when wewe ulijua anaenda, ulimsimamisha?
Nilimsimamisha, lakini akawa hawezi kusimama na hawezi kwanza, hata sijui saa zingine hata sijui ako wapi.
Alikuja ile street ulikuwa unaenda ama alienda ingine?
Ingine alienda ingine.
Ulienda kwa street kwa nini?
Juu ya stress tu na mama hakuwa na kazi na hakuwa na do.
When ulijua mama anaenda kwa street, uliona hiyo tu ndio pia unaweza fanya?
Mtoto ulipatia wapi?
Kwa street tu.
Unajua baba yake? Mama, wewe unaweza taka nini kwa mtoto wako?
Naweza taka abadilike na alee mtoto wake, atafute kazi afanye, na mimi nifanye kazi, tusaidiane.
Nataka nikuambie vitu kama pastor. Your story is not over until Mungu aseme it is over. Jeremiah 29 verse 11 inasema that I have a good plans for you. Unani understand? And not plans of evil. Unaweza kuta umejikuta uko na mtoi, umempata kwa street, umezaliwa hapa na madhe amekuwa kwa street. Unani understand? Lakini hiyo sio kusema ati what Mungu alisema juu yako itaharibika. What you have passed through ama what your mom has passed through, hiyo haisemi mumefail.
Street ministry inatusaidia kujua God, inatusaidia kutupea food, kutupea neno na kujijua, usijidharau. Unaweza songa hapo mbele na unaweza badilika.
Wewe umekaa na sisi, umetukubali venye tuko, uko willing kutusaidia to change kwa hii life na tunashukuru sana. Juu hakuna mtu huku nje anaweza fanya kitu yenyewe unatufanyia.
Amen.
Street ministry imetusaidia sana. Kitu ya kwanza tumejijua, then tumejua there is life after everything. Kuna life ingine tofauti na ya street.
Hallelujah.
Tunahitaji food, tunahitaji unga, tunahitaji mchele, tunahitaji sukari, tunahitaji pampers, tunahitaji pads, tunahitaji sabuni. Pia luku tunaweza taka manguo tukae smart.
Niko na vijana wengi sana ambao ninafikia kutoka kwa crime, kwa drugs, kwa prostitution na wanaacha hii maisha, na pia tungetaka wajifanyie kazi. Kwa hivyo niko na workshop mahali ambapo nataka kuwe na kazi ya kushona manguo, na ningetaka sana muweze kusimama na mimi kwa machine, kwa material, ili hawa wasichana waweze kupata kazi za kufanya. Na pia mahali pale pia nataka kuweka beauty, pia nataka wasichana wafanye mambo ya beauty. Pia niko na sehemu ambayo nataka kuweka studio, na pia niko na sehemu ambayo nataka kuweka barber shop. Tunataka kuweka mahali pa welding machine ili vijana wetu waweze kutengeneza milango pale. Kwa hivyo nawakaribisha sana muweze kusimama nami na muweze kusimama na hili kanisa, na Bwana atawabariki.